Kutokea SA South Africa ambako Diamond Platnumz ameweka makazi yake ya kudumu ndani ya mwezi mmoja ambao alitupromise kwamba akirudi atarudi na kubwa kuliko, lakini kubwa kuliko nyingine tumeipata na imeanzia huko huko South Africa. Najua watu wengi tumekuwa tukisikia dream ya Platnumz muda mrefu kidogo, ambapo alitupromise pia kupitia interview ambazo alizifanya kwenye media tofauti tofauti ikiwemo Wasafi pale FM na TV kwamba anayo dream kubwa sana, siku moja awe moja kati ya watu ambao wanamiliki usafiri wake wa anga. Yani kwa namna moja ama nyingine tunaizungumzia private jet, moja kati ya ndege ambazo ni very ghali kweli kweli, yani ni gharama kiasi kwamba ukiipata unakuwa umetimiza ndoto zako kadhaa. Diamond Platnumz anaingia kwenye listi ya masuperstar wachache ambao wanamiliki ndege zao binafsi kutokea barani Afrika na duniani kiujumla. Swala la kumiliki usafiri wako private sio kitu kidogo, lakini unaweza ukawa na usafiri wako private, lakini swala la ndege ni jambo jingine. Diamond Platnumz siku ya kuamkia leo jana ametupostia picha ambazo zinamuonyesha, lakini pia ametutumia video ambazo zinamuonyesha akiwa katika hii ndege ambayo kiukweli ni moja kati ya ndege kali sana, lakini inaonyesha wazi ndio usafiri wake mpya ambao anakuja nao sasa hivi. Sasa tukiwa tunasubiri albamu yake kali kutokea huko ambako yeye yupo sasa hivi akiwa ana enjoy pia na mwanae Tiffah, lakini bila kusahau familia yake kiujumla. Basi tukiachana na album, lakini tutakutana pia na surprise naamini ya hii ndege, licha ya kwamba haitakuwa surprise tena, itakuwa ni tayari kitu ambacho watu wengi wanakifahamu. Tunachosubiri ni kuona tu chombo inatua Tanzania na kuona shamra shamra za WCB pale zitakuwaje au vipi. Lakini kupitia comment tofauti tofauti za mafans wa WCB, Diamond Platnumz pia, lakini na mafans kutokea timu zingine kama King Kiba, lakini pia Konde Gang sana ambao sasa hivi ndio wamekuwa wakimwataki sana Diamond Platnumz na Wasafi kiujumla. Nimepitia comment tofauti tofauti, lakini kuna watu wengi ama mafans wengi kutokea Konde Gang ambao wanajaribu kuignore kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz. Kama ambavyo tunafahamu ni kawaida ya timu pinzani kupinga kila jambo. Sasa naona kutoka upande wa pili hapa raia wanadai kwamba Platnumz hana uwezo wa kumiliki private jet, ni kiki tu za kujaribu kuzima ngoma ya mtu mzima Harmonize pamoja na ndugu yake ambaye amemshirikisha kutokea Kongo. Sijui kama ni kweli. Humo ndani pia tuna mtu mzima kutokea Mwanza Alikiba, H Baba. Sasa kumekuwa na maneno mengi sana kwenye swala la kununuliwa ndege hii, lakini mtu mzima pia Babu Tale, Mkubwa Fella amefunguka wazi kwamba hii ilikuwa ni dream yake Diamond Platnumz muda mrefu, kwa hiyo anampongeza. So hizi ni dalili zinazoashiria wazi kwamba jamaa sasa hivi ni moja kati ya wasanii ambao wamefanikiwa kumiliki ndege yao binafsi. Yaani Mkubwa Fella, kama tunavyofahamu, si rahisi yeye kufunguka tu kwamba eti ilikuwa ni ndoto yako na anampa hongera. Yaani ilikuwa ni ndoto ya Diamond Platnumz na anampa hongera. Maana yake ni kwamba ametimiza ndoto ambayo alikuwa anatamani kuitimiza muda mrefu. Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao pia wanamiliki mpunga mrefu sana kutoka hapa nchini Tanzania, ukijumlisha pia na nyumba ambayo ametuonyesha kuinunua South Africa na ataitumia kwa muda wote ambapo atakuwa anaenda kule South Africa. Kwa ni pesa nyingi pia, lakini hauna sababu ya kujiuliza maswali mengi sana, kwa sababu hata michongo ambayo anaipiga ni michongo mikubwa sana, ukijumlisha mikataba ya makampuni tofauti tofauti, lakini pia nyimbo zake zenyewe zinamuingizia pesa ndefu. Nakumbuka pia alituchana kwamba ni moja kati ya ngoma ambayo ilimuingizia pesa nyingi sana, ikiwemo takriban kama milioni 86 fulani hivi za Kitanzania ilimuingizia. So hiyo ni watu, ana ngoma nyingi sana ambazo amezifanya na zimemletea pesa nyingi. Hii ni nampa jeuri yeye Diamond Platnumz kuweza kufanya makubwa ambayo anayafanya sasa hivi. Comment yako ni muhimu sana. Hapo chini kutakuwa uwanja ambapo unaruhusiwa kucomment chochote ambacho unacho Na mawazo yako juu ya Diamond Platnumz kuamua kununua usafiri wake binafsi wa anga ili mradi aweze kuwahi kwenye mission town zake, kama ambavyo amewahi kutuchana kwenye interview ambazo alizifanya kwamba anaamini siku akiwa na usafiri wake private basi itakuwa rahisi sana yeye kufanya michongo yake, yani mambo ya kusafiri hapa na pale, kwenda kwenye shows na nini, itakuwa easy sana ukijumlisha na mafoleni mengi ambayo yako hapa Dar es Salaam. Sasa ameamua kurahisisha kidogo apite angani ili kuwahi kwenye michongo yake hapa na pale, lakini pia kama atakuwa na michezo zake Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, pia kadhalika Zambia, wapi, naamini itakuwa ni rahisi yeye kuwahi kwenye mission town zake na michongo yake. So atakuwa msanii wa kwanza kutokea Tanzania kumiliki private jet. Pongezi nyingi zimwendee Diamond Platnumz popote ambapo yupo sasa hivi. Lakini pia kama nilivyokusanua, komenti yako itakuwa muhimu sana. Naitwa Samba, tomorrow is another beautiful day.